Waangalizi wa uchaguzi wakitajwa, wao huwa ni sehemu muhimu sana ya kufuatilia mwenendo wa uchaguzi, kuona kama ni huru na wa haki. Mwandishi wetu Temaluge Kasuga amezuru baadhi ya shughuli zinazofanywa na waangalizi wa ndani na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kufahamu nafasi yenu nyinyi kama waangalizi wa uchaguzi kwenye uchaguzi mkuu huu iko vipi?
Kutengeneza jukwaa ambalo litakuwa likifuatilia uchaguzi kwa kutumia njia za kielektroniki, na lengo hasa la kutumia njia hii ni kuweza kuhakikisha kwamba taarifa zinapatikana kwa wakati, zinakuwa shared kwa mamlaka zinazohusika kwa wakati, na ili kama kuna maamuzi ambayo yanatakiwa kufanyika nayo vile vile yaweze kufanyika kwa wakati, ili kuondoa ile dhana kwamba waangalizi mara nyingi unakuta taarifa inatoka miezi 3 baada ya uchaguzi, kama kitu kimeharibika kitakuwa kilikuwa kimeharibika.
Ripoti hii kutolewa baada ya uchaguzi kupita, mambo mengi yanakuwa yameshafanyika. Ina faida yoyote kwa jamii au kwa taifa?
Kama zilivyo shughuli zozote, unapofanya kazi mwisho wa siku lazima utoe taarifa. Sehemu tutatoa pia taarifa ya mwenendo mzima wa uchaguzi ulivyokuwa kama kituo kilivyoangalia. Lakini tofauti na chaguzi zingine, kwa kutumia hiki kituo cha uangalizi kwa kutumia njia za kielektroniki, taarifa za matukio zitakuwa zinapelekwa kwa vyombo husika kadri zinavyotokea. Kama kuna taarifa ambayo NEC inafikiri ni muhimu kwamba wananchi wanahitaji kuifahamu ili kufanya kuendelea kuwepo kwa utulivu katika kipindi cha uchaguzi, tunatumia jukwaa letu kuwafahamisha wananchi kwamba nini kinaendelea katika NEC ili kuondoa wasiwasi. Kwa hiyo tunapeleka taarifa sahihi na kuondoa ule uwepo wa uvumi ambao unakuwa hauna mara nyingi unaleta mara nyingi unafanya watu wanakuwa katika mihemuko ambayo kama ikiachwa bila kutoa taarifa sahihi inaweza ikapelekea hata uvunjifu wa amani.
Tuko katika chumba cha upokeaji wa taarifa mbalimbali kutoka nchi nzima kuhusiana na masuala ya uchaguzi, na hapa tuko na mtaalamu wa mfumo wa kompyuta. Tungependa kufahamu mfumo huu utafanyaje kazi siku ya upigaji kura Oktoba 25.
Mfumo tunaotumia wa kuripoti ni wa aina mbili. Kwa hiyo hapo mnaangalia hiyo tunaita ni ushahidi map. Kuna ramani ya Tanzania, alafu ukiangalia kwa pembeni pale kuna categories, vifungu ambavyo vinaonyesha incidences ambazo zinaweza zikawa zinatokea katika mchakato mzima wa uchaguzi. Kwa hiyo sisi tuna wale observers kama 10,000.
Emmanuel Kawishi ni kaimu mkurugenzi wa uchaguzi NEC, anafafanua kuhusu nafasi ya waangalizi katika uchaguzi mkuu mwaka huu.
Mipaka yao ni kwamba hawataki kufanya majukumu ya tume na hawataki kufungamana na upande wowote, kwa sababu mtazamaji yote atakayeonyesha kufungamana na upande wote wa chama tunamfutia usajili wake, maanake tunawasajili. Kwa hiyo akionekana huyu ana mrengo wa kichama au anatoa kauli ambazo zinaweza kaletea kuvuruga amani ya Tanzania, huyu naye pia tunamfutia usajili wake. Kwa hiyo huwa ndio maana tunafanya nao briefing. Tunapozungumzia ya mipaka, hawatakiwi waanze kutoa masharti kama vile unajua kuna monitors na observers. Monitor ni mtu ambaye ana uwezo wa kurekebisha akiona jambo. Ni mtu anaweza akasema usifanye namna hiyo, fanya namna hii. Lakini observer yeye anatazama jinsi linavyofanyika, anaishia hapo hapo. Inakuwa ni eyes on, hands off. Kwa macho anatazama lakini mikono haifanyi chochote.